Nafikiri kwanza watu wengi hawakutaraji kuiona Simba kwenye hatua ya awali.
Hatua ya awali, very sure.
Ukiangalia Simba katika viwango ipo nafasi ya tano. Katika miaka ya nyuma timu zote ambazo zilikuwa zinaanza kwa nafasi za juu, namba 1 na namba 4, hawa ndio wanakuwa wanapumzishwa. Lakini Simba namba 5 maana yake anapangiwa timu. Kwa hiyo ameweza kuingia katika michuano hii katika hatua namba 1, sio hatua ya awali. Lakini msimu huu inamlazimu aweze kuingia kwa sababu amechukua nafasi ya tano nyuma ya Berkane ambayo amechukua nafasi ya nne. Na pale kuna Esperance, kuna Mamelodi, pia kuna Ahly. Kwa hiyo itamlazimu aweze kuwa na mechi nne kabla hajaingia kwenye hatua ya makundi, Sawa sawa na Yanga na timu nyingine.
Ya makundi.
Lakini pia anakutana na timu kutoka Botswana, sehemu ambayo Simba sio ngeni kwake. Ameshakutana na Jwaneng Galaxy kama nakumbuka mara mbili tofauti. Kuna kipindi akutana nao wakaweza kumshangaza, alishinda kule 2-1, 2-0, akaja hapa akapoteza kwa magoli 3-1 na akaweza kuga mashindano, lakini msimu uliofuata alisaisha makosa yake na kuanza kuendelea. Kwa hiyo wanafahamu vizuri jiografia ya Botswana, wanajua timu za kule pale, kuna Jwaneng, kuna Township Rollers. Hawa Gaborone ni timu ambayo ni ya mjini pale, mji mkuu iko pale, lakini haikuwa miongoni mwa timu kubwa ambazo zilikuwa zinafanya vizuri katika michuano ya Afrika. Timu ambazo zilikuwa za dominate walikuwa ni Jwaneng pamoja na Township Rollers. Safari hii walipambana na kuweza kumaliza katika nafasi ya kwanza wakiwa na alama 66 na kuchukua ubingwa wa Botswana. Kwa hiyo Simba anakutana na bingwa wa Botswana, wakati Yanga anakutana na nafasi ya pili wa ligi ya Angola. Kwa hiyo kuwa bingwa wa Botswana, nchi ambayo ipo karibu na South Africa pamoja na Zimbabwe, sio jambo dogo.
Angola, okay.
Ni watu ambao wamepiga hatua kisoka, lakini pia siku za karibuni na wenyewe wamekuwa wakiwekeza katika soka la Afrika. Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi rahisi, ingawaje bado Simba ana faida kwa sababu ya experience aliyonayo. Simba kwenye michuano ya kimataifa anakuwa ana style tofauti, anakuwa na ubora tofauti, wana kitu ambacho watu wengine hawana, kwa maana kwamba sio timu ambayo unaweza ukafikiria kirahisi Simba akaishia kwenye hatua ya makundi au mzunguko wa kwanza. Ni timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri na msimu uliopita ameweza kudhihirisha akiwa na kikosi cha kawaida anaishia hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo naona Simba wakiingia wakibebwa zaidi na experience walionayo ya michuano hii ya Afrika, na hasa kubwa zaidi kwa sababu watakwenda kuanzia nyumbani then kuja kumalizia yani, wataanzia ugenini ili waje kumalizia Kwa binafsi naona kwamba ni mechi nzuri ngumu, ingawa Simba naye amekuwa akitengeneza timu, lakini bado kwa experience alionayo aanze kufanya vizuri akapata matokeo.
Ugenini kuja kumalizia nyumbani, Ndio. Na nashukuru wakati unaanza kutoa ufafanuzi wa wapinzani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, umetueleza kwa nini nakutana na Gaborone kwa hatua ya awali, lakini pia umeeleza kwa nini Simba anaanzia ugenini kuja kumalizia Nyumbani, kwa maana kwenye uwanja kama itapendeza inaweza kuwa Benjamin Mkapa, lakini pia inaweza ikawa hata kwenye uwanja labda wa Azam Complex, lakini pia inaweza kawa kokote pale, hata visiwani Zanzibar, Yes, inaweza kawa hivyo.
Nyumbani. Amani Complex.
Mimi nataka utuhakikishie kuna asilimia ngapi ya Simba kupenya kwenye hatua hii na kuelekea kwenye hatua nyingine, na ikitokea Simba akapenya hapa, je, atakwenda kukutana pia na mpinzani wa aina gani kwenye hatua inayofuata?
Kama kuna mechi ngumu ambayo Simba anatakiwa apambane aweze kushinda ni mechi hii, kwa sababu kama atafanikiwa kumfunga Gaborone, atakutana na mshindi kati ya timu moja inaitwa Simba Bora. Hawa Simba Bora wanatokea Madagascar.
Sawa.
Alafu watacheza dhidi ya Nsingizini ambao wanatokea kule Eswatini. Kwa ukiangalia Madagascar, Eswatini sio timu ambazo zimekuwa zina nguvu kubwa, lakini ninachokiona Simba ndio nikampatia asilimia 80 na kuweza kufuzu katika mia. Kwa nini? Kwa sababu kwanza experience wise, Simba wana experience kubwa kwenye michuano ya kimataifa.
Very sure.
Si ameshafika nusu finali, amecheza hatua ya finali, lakini pia amecheza hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, na msimu uliopita amecheza hatua ya finali kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwa maana experience yuko vizuri, lakini pia utaangalia hata aina ya wachezaji, ligi ya Botswana na ligi Tanzania, bado ligi yetu iko juu kwa maana ya ubora. Wachezaji wengi ambao wanakuja Tanzania ni wale ambao wana ubora wa juu ambao wanaweza wakatumikia sehemu yoyote barani Afrika. Kwa leo ni rahisi kuweza kuona mtu kutoka Tanzania akaenda Morocco, akaenda Egypt au Algeria.
Akaenda Morocco,
Kwa nini? Kwa sababu ligi yetu tayari ishapanda mizani ya ubora kwa katika level ya juu, tofauti na Botswana ambao wao sehemu kubwa wamekuwa wakichukua wachezaji wengi kutoka South Africa wakichukua Eswatini na maeneo ya Msumbiji kwa sehemu na Malawi, sehemu ambazo ukiziangalia kwa sehemu kubwa wachezaji wake wengi hawawezi kufua dafu na ubora wa ligi yetu. Kwa hiyo naiona Simba akiwa na faida ya kuwa na wachezaji wengi ambao wana experience, lakini ukubwa alionao na kubwa zaidi ni ule uzoefu wa michuano ya kimataifa, na hasa ukichagizwa itamlazimu aje kumalizia nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu yeye yupo kwenye top 10. Timu yoyote ambayo inakuwa iko juu kwa ubora inapewa faida. Ndio hata Yanga ameanzia wapi? Ameanzia away.
Ameanzia ugenini.
Yanga anashika nafasi ya 12 Afrika, lakini pia ukiangalia anakutana timu ambayo inashika nafasi ya 103 Afrika. Kwa hiyo lazima Yanga apewe faida ya kuanzia ugenini ili amalizie nyumbani. Simba yeye anaanzia Ugenini kwa sababu yeye anashika nafasi ya tano katika ubora wa viwango barani Afrika akiwa amezidiwa pointi chache na Berkane ambao ndio ameenda kumtoa na kufanya asianzie kwenye hatua ya raundi ya kwanza, aanzie kwenye hatua ya awali.
Ndio. Dominic Salamba, kwa dakika chache sana pia nataka pia utuelezee namna ambavyo unaofahamu mpira wa Afrika na wapinzani hawa wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wanakwenda kukutana na testi ya aina gani Salamba, kwa jinsi ambavyo unafahamu au makirikiri namna ambavyo wanalisakata kabumbu, huenda pia na wao wakafanana na wale ambao tumewazoea kama Jwaneng Galaxy pamoja na Township Rollers.
Mpira wa Botswana, South Africa, ukiangalia hata Eswatini kidogo, hawa ni wazee wa tiktaka. Nasema wanakuwa wanaposesi mpira kwa sehemu kubwa, yaani wao hawana matumizi makubwa ya nguvu, hawana ile direct football, kwa maana pasi mbili kwa golini. Ni watu ambao wanaamini katika kuanza kushambulia kutokea nyuma. Wale mashambulizi yao yanatokea weza kulia au kushoto.
Na kushoto.
Kwa hiyo ni timu ambazo zinaanza kubuild mashambulizi kutokea kwenye eneo la kwanza la goalkeeping, wanasogea na kadri wawezi kuongezeka ndio wanakwenda kuongeza namba kutokana na wengi wamekuwa ni waumini wa mifumo ya 4-3-3. Kwa hiyo ndio kwenda kuona hao nani Gaborone United wakienda kumiliki mpira kwa sehemu kubwa, huku Simba akienda kutumia counter attack na kuweza kuwashambulia baada ya wao kuja kushambulia. Kwa hiyo ni timu mbili ambazo zina lifestyle au zina aina mbili tofauti za uchezaji, huku Simba wakiwa wanapata faida ya kutumia matumizi makubwa ya nguvu kutokana na aina ya watu walionao. Unapomzungumzia mtu kama Mpanzu, utafahamu ni mtu ambaye amekuwa ana shanti nyingi, anapenda kukimbia. Unamzungumzia Kibu Denis, unazungumzia watu kama wakina Soa, watu ambao wanapenda kutumia nguvu. Kwa hiyo itakwenda kuwa ni mechi ambayo nakuta timu mbili ambazo zina aina mbili tofauti za uchezaji, lakini Simba ikiwa na faida kubwa kwa sababu wachezaji wengi wana experience kubwa ya michuano hii ya Afrika compare na Gaborone ambao wameingia katika soka la Afrika kuja kupata ushindani.